Nini? Kama ulivyosema kwamba game ni gumu, lakini all in all tunaangalia kipaji, unajua eh? Since long time ago nilikuja kugundua kwamba mimi nina kipaji, kwa hiyo nikaona kwamba kwa nini nisifanye mziki? Ndo hivyo tu, ndo sababu kubwa ambayo imenipelekea mimi leo niko hapa. Na yeah.
Oh yeah. So kwenye moja ya vile ambavyo ulibaini ni sehemu ya vipaji vyako ama ni sehemu ya kipaji chako ni muziki tu.
Hapana, kama alivyosema, moja ya kipaji ambacho mimi ninacho na nilichokigundua ni kwamba naweza kufanya music, lakini pia na vipaji vingine tofauti na music. Kipaji ambacho ninacho pia kingine ni video production.
Oh yeah.
Yeah, huwa nafanya video production, kwa hiyo ni kipaji ambacho Mungu amenijalia.
Okay. Safi sana mwanangu, tuanze hapa. Yaani lini sasa ukabaini kama you are born talented kwenye hizi shughuli na harakati zikaanzia wapi?
Okay, nakumbuka long time ago since niko school, nakumbuka ilikuwa kama form 3 hivi, kwa sababu nilihama kijijini ambako nakaa, kwa sababu mimi ni mtu wa Tanga. Nimezaliwa Tanga, wilaya fulani hivi ya Mkinga, katika kijiji fulani hivi wanakiita Mapatano. Kwa hiyo nikahamia Tanga mjini baada ya kufika form 3. Pale nikakutana na mwanangu mmoja ambaye wanamuita D Rider. D Rider naye anafanya mziki kwa sasa hivi. Kwa hiyo tukawa tunaimba imba tule kishule shule na nini form 3 ile pale. Jamaa akaniambia, "Ah, wewe mbona kama unaweza hivi? Kwa nini usingefanya mziki kama serious?" Lakini kama sikumuelewa fulani kutokana na masomo na nini, nika concentrate sana katika mambo ya shule. Lakini after time nikaja katika mizunguko ya maisha huku na huku, nimejikuta nipo Shinyanga. Sasa hivi na miaka kama 5 hivi nipo Shinyanga. Nikaona kwa nini sasa hivi, kutokana na sasa hivi kama majukumu yamepungua sana ya shule na nini, nikaona sasa hivi nijaribu kufanya mziki. Lakini nimefanya ngoma yangu ya kwanza, nikarekodi katika studio tu ya kawaida na nini, wadau wakaniambia wewe unaweza, kwa nini usifanye serious? Kwa hiyo ndo ngoma ambayo nimewaletea leo, nimefanya pale Junior Record na producer Shedi, na amini ni bonge ya nyimbo yani. Iko hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
So that's your short history on music game, right?
Yes, of course.
Bana mwanetu tumemfahamu kwa undani zaidi kwa sababu amethubutu kushare nasi historia yake kwenye masuala ya muziki. Na shughuli amesema imefanyika vyumba vya
Junior Record pale Old Shy kwa producer wanamuita Shady Brain.
bana, tupate nafasi ya kuisikiliza. Mara baada ya kuisikiliza, najua itatutengenezea maswali mengi na majibu yote tutaipata kwake wa kuitwa Da Prince, au si mwanangu? D Da Prince ina maana gani?
Yes, D Da Prince, D Da Prince.
Utatujibu baadaye.
D Da, okay, haina noma, haina noma.